Tena kuna kitu hapa nimekumbuka. Wakati unawasiliana na yule ndugu yako uliniambia kwamba anaitwa Sonia, huyu pacha mwenzio. Hivi ulimwambia aje kupokea kweli? Maana unajua sasa hivi tunaendelea kuendelea na safari hapa. Na natakiwa awe karibu aje kupokea. Maana tulishazungumza kwamba tukifika mimi sitakaa na natakiwa awe kituoni ameshakuja kukupokea, na wakati huo huo pia mimi nitaishia tu kituoni ambapo nitatafuta tu guest nigeuke niende zangu nikalale. Kwa hiyo kama tukifika kituoni hatuwakuti, hilo na hilo ni tatizo lingine sasa, itakuwa lazimu sasa sijui ufanyeje fanyeje, maana mimi kesho yake asubuhi nimeshakwambia narudi naendelea na biashara, maana nimefungua duka na siku hii ni siku ya tatu sasa na sijafanya biashara yote siku mbili, matatizo na kukusindikiza wewe nyumbani. Kwa hiyo nakuomba tu ufanye juu chini, uniambie tu hapa kwamba kama ulishamwambia ili nikifika nijue kabisa mimi nageuka.
Kwa hilo ondoa shaka babangu. Samani Kimaro, ni unisamee nimekuita babangu, maana naona nikikuita babangu nakasirika kweli kweli. Lakini basi Kimaro, nimewasiliana na ndio Sonia wakati ule ulivyonipa simu yako, ndio nilimpigia simu. Tuliwasiliana ndio nikamwambia kwamba ninakuja niko safarini, maana namba yake ndio ilikuwa kichwani, maana namba ya mama kwa kweli nimeisahau. Ningekuwa nakumbuka namba ya mama ningemwambia, maana mama ana pressure, ningempigia simu mbona angejisikia raha. Lakini kwa wakati nikipigia Sonia aliniambia alitoka alienda shamba. Kwa hiyo kwa sasa hivi najua mpaka sasa hivi kwa ile asubuhi mpaka sasa hivi jioni jioni atakuwa tayari ashamwambia mama na watanisubiri tu. Hivi najua kabisa hawana salio na pale kwenda mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa nani amini kwa serikali za kijiji ni mpaka wa nani waende nani maili mbali kidogo. Kwa hiyo wangepata hata namna ya kupiga simu kwako tena. Lakini basi haina shida, najua mama tayari ashaambiwa na watakuwa kituoni wananisubiri tu, haina tatizo. Afande samani, nimerudi tena kituoni hapa. Nimekuja kuleta maelezo mengine tena kwa sababu naona Kimaro ananiletea utani. Unakumbuka yule kijana ambaye tumemfuata pale, yule baba yule anayeuza duka pale aliyefungua duka ile kwa siku ya kwanza akawapa watoto wangu unga wa sabuni wakanywa wakaanza kuharisha. Tumetoka hospitali sasa hivi tu hapo. Amini samani kwa kukosea mida, kwa kweli nimechanganyikiwa polisi. Tumetoka jana asubuhi tumempeleka hospitali, amehudumia wanangu pale na nini, lakini kumbe ni mwongo, hajatoa pesa pale hospitali. Na mimi mpaka sasa hivi pale hospitali nadaiwa. Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa polisi. Yaani sielewi nitafanya nini afande. Naomba unisaidie kwa kweli. Huyu kijana naona ananiletea upumbavu. Twende tena dukani kwake tukamfungie. Naona amenitoroka pale hajafanya malipo yoyote. Naomba unisaidie polisi tafadhali sana. Nimekuja kuleta maelezo hayo.
Aise, kwa hiyo ameona kwamba mimi nilichokiongea hapa ni upumbavu kumbe. Yaani tumekubaliana vizuri kabisa pale dukani kwamba anaenda kulipia matibabu ya watoto na ametoroka ameondoka bila kulipa. He. Aise, yule jamaa anataka kufunga lile duka kumbe. Mimi nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa naona ni mtu fulani na maneno mengi sio jeuri. Kumbe ni jeuri pia eh. Haya basi haina shida dada. Wewe nenda tu hospitali kaendelea kukaa na watoto wako, mimi nakuja. Na nikija kuna kazi fulani namalizia malizia tu hapa kituoni, nitakuja tena hapa. Huyo sasa atadili na mimi vizuri na atakuja kushinda na mimi hapa kituoni. Kumbe ni jeuri. Ah, basi haina tatizo. Wewe hata usijali, hilo limeisha. Wewe nenda nani hospitali kahakikishe kwamba unakaa hapo ili mimi nije na tutaangalia namna ya kuweza kufanya malipo. Alafu sasa mimi nitadili naye vizuri sasa, nitamshughulikia kipasavyo. Wewe hata usijali, ondoa shaka kwa hilo.
Wewe kwamba bwana, hebu punguza jazba bwana. Nishakwambia tokea muda punguza jazba. Acha makasiriko makasiriko bwana. Wewe umeingia humu ndani umetukuta ndio tumevaa chupi na kaushi, lakini wewe kwani mkeo nimemvua chupi hiyo? Si umeona amevaa chupi yake anasubiria kama kawaida. Wewe bwana vipi bwana? Wewe unanitishia mimi yote nitakalia eti sijui kitu cha nchakali. Kitu cha nchakali gani bwana? Acha kunitishia ujinga ujinga. Wewe kama vipi mchukue mkeo muondoke. Acha kunitishia tishia. Sawa? Wewe mke wako mimi kwani nimemtofyola? Sijamtofyola mke wako, yuko vizuri kama alivyo. Sijagusa kipepe mnyegezo wala mpyunda wake. Viko kama kawaida vile vile kama vilivyokuwa. Sijamvua nguo bwana. Kwanza yeye mwenyewe kanikatalia hata nisichomeke chochote. Wewe hapa acha kunitishia eti nitakalia kitu cha nchakali, nchakali hiyo vipi? Acha na mimi kabisa. Tena usinitishe. Nitampigia security sasa hivi waingie humu ndani. Na mtoke sasa, mtoke bwana, mtoke. Sawa? Sitaki tena maneno mengine zaidi. Mtoke. Wewe dokta usilete za kuleta wewe. Tena unijui mimi vizuri wewe. Mimi Mnyangindo nakwambia. Mimi Mnyangindo wewe. Unijui unajua wewe. Sasa sikiliza nakwambia mimi nimesha kuahidi lazima ukalie kitu cha nchakali. Tena ukalie cha kwangu peke yangu. Sawa? Nitakutafutia wauni wengine lazima. Na mwanangu mmoja muuni sana mtaani huko, sawa? Yaani yule jamaa yule lazima kufanyia vitu vya ajabu wewe. Mimi siwezi kukubali unafanya upumbavu mimi wewe. Unaona mtoto la mke wangu? Wewe nimekuta na chupi kabisa. Kama ndio mmekuwa mmevaa. Unaona nipe tu mmebaki na chupi hivyo hivyo hamjavua. Kama mlikuwa ndo mmeshavaa, mshavua tayari nguo zote mshafanya ya kwenu, alafu saizi tayari ndo nimekuta huko na chupi ndo umesharudishia chupi na kaushi. Manake nini eh? Mimi nitajua kwamba ndo ulikuwa umevaa chupi sasa ndo unavua au ndo ulikuwa unavaa chupi sasa ndo umevaa na kaushi. Mimi nitajua kwamba ndo mlikuwa mnavaa au ndo mnavua. Mimi siwezi kuelewa. Mimi nimekuta na chupi na kaushi. Sio nguo za kazi hizo. Chupi na kaushi ndo nguo yako niliokukuta mara ya kwanza wakati tunaingia humu ndani. Mimi siwezi kuelewa daktari. Mimi sielewi kabisa hili swala. Sitaki kuelewa kabisa. Samani mzee, naomba tiketi yako na mwanao.
Hebu jiheshimu wewe mende bubu, muangalie kuna sura yake na kichwa chake mchongoko na hicho kipara chako ulichonacho. Hebu kwenda kule kipwidu wewe. Hivi wewe kweli wakuja kutusumbua sumbua hapa kutuambia tukuoneshe tiketi? Kuna mtu anaweza kapanda treni bila kulipa nauli? Hebu pitiliza kaangalie sehemu nyingine huko kwanza, alafu uje uijie baadaye huko bwana. Mimi sijui hata tiketi yenyewe nimeiweka wapi. Kwanza usinisumbue akili yangu sasa hivi. Nimetulia, nimepoa hapa na mrembo, alafu namuita eti mwanangu. Huyu ni mwanangu, unaona sura yake tunafanana. Unaona pua yake iko kama yangu. Mimi na pua ile iliyochongoka, yeye ana pua pana, alafu ananiambia tumefanana. Mimi nina mashavu kama yake. Hebu jiheshimu na ujiangalie wewe, na heshima ikushike, sawa? Hebu nenda zako huko na kichwa chako kumwangalia na kichwa chake mchongoko kama hii treni yenu.
We baba, tafadhali niko kazini hapa, usiniharibie kazi bwana. Hebu nipe tiketi niendelee na shughuli zingine. Wewe ni kwamba kuna abiria wengi huko kwenye hii treni. Nipe tiketi bwana niendelee na shughuli zangu bwana. Niko kazini bwana, hii ni kazi.
We kipurunyu mabwinyo kwa kazi gani bwana wewe? Watu wa kazi wanaweza kuongea kwa watu walioko TRA na BOT. Wewe unasema una kazi, hii ni kazi nayo kudai watu tiketi. Unapita pita kwenye treni humu mabehewa humu unadai tiketi tu, unasema na wewe una kazi. Hii ni kazi, ungekuwa umesoma ungekuwepo humu ndani humu. Acha ujinga bwana na kipara chako nishakwambia. Hebu pitiliza kaende kadai watu wengine bwana. Mama mbwinyo wewe. Hebu nenda bwana, acha kutusimamia hapo bwana. Mwalikigego mwenye nyota ya misukule na vibwengo juu yake. Achana na mimi bwana. Kwanza saizi nimechoka kweli kweli na safari yenyewe ni ndefu, nimeshachoka niko hoi. Nenda utaijia jioni jioni tukiwa tunakaribia kushuka bwana. Kwani tukiwa tunashuka tutashukia wapi? Tutashukia madirishani au tutashuka juu ya dari? Nenda bwana, tutashukia milangoni bwana, utatudai tiketi hapo hapo mimi na mwenzangu. Sawa?
Mpe bwana hiyo tiketi, usimbishane naye sana hivyo bwana, utamfukuzisha kazi na hii na yenyewe ni kazi bwana. Usimfanyie hivyo baba wa watu, mpe bwana tiketi yake. Kwani tiketi si unazo zote mbili, ya kwangu na ya kwako? Mpe bwana tiketi bwana, ili tuendelee na safari kwa amani bwana. Kwani si umelipa nauli vizuri? Mbona sasa unaanza kubishana bishana na mtu hivyo bwana? Mpe bwana tiketi zake bwana, utamfukuzisha kazi bwana, baba wa watu.
Una bahati mrembo kakutetea. Yaani nisingekupa hizo tiketi. Yaani he he he. Yaani ningeanza kubishana na wewe mwanzo mpaka mwisho hapa. Tungefika mpaka mwisho safari tunabishana tu hapa. Yaani una bahati mrembo kakutetea. Bahati yako sana.
Asante sana shemeji kwa utetezi wako maana huyu jamaa yako ni kisirani.
Usijali baba, yameshaisha bwana, wewe endelea na shughuli zako. Na huyu pia mimi sio mpenzi wangu bwana, usiniite shemeji, sawa? Tuheshimiane pia, mimi nitaanza kukubadilikia sasa hivi, sio shemeji. Mimi huyu ni kama baba yangu, wewe umuoni?
Hayo mengine hayanihusu. Ngoja tu niendelee na shughuli zangu maana sasa hivi nitaharibu hata utetezi niliopewa. Asante sana shemeji. Samahani nani sasa wewe ni mtoto wake au ni haya jamani asanteni. Mama wawili vipi tena, mbona hai hai hivyo unakimbia speed hivyo? Vipi tena, maana naona ulipita hapa mida fulani hivi uko hai hai nikashindwa kukusemesha sasa. Acha nimwache kwanza. Sasa hizi unarudi tena naona uko speed kweli kweli. Vipi kwani kuna shida gani? Maana nimeona ulikuwa unaelekea njia ya kuelekea kituo cha polisi na umetoka kama vile umetoka hospitali na yaani uko hai hai. Watoto wako kwanza vipi wanaendelea vizuri? Maana Kimaro tangia ameonyeshwa unga nani unga wa nini ule wa sabuni. Si hata hujatupa taarifa majirani. Kwani shida ni nini? Na mambo gani yanaendelea? Watoto wameshapona kwani? Maana nauliza maswali mengi hata sieleweki sasa. Hebu nianze kujibu taratibu taratibu tuelewane.
Yaani jirani, hapa nilipo nimechanganyikiwa hata huwezi kuamini. Yaani hapa nilipo nimevurugwa, nisamee tu. Kwanza nilivyopita hata sikusalimia. Na saizi yenyewe hata nilikuwa nishasahau, yani nisamee tu. Jirani nisamee, mwenzangu nisamee. Yaani hapa nilipo nimetoka kituo cha polisi, yaani kichwa changu hakishiki A hakishiki B. Yaani hapa nilipo nimevurugwa, nimechanganyikiwa hata sielewi. Yaani nimetoka polisi hapa nilipo. Nimeshamwambia polisi aende tena dukani kwa Kimaro kule akamfuatilie. Maana Kimaro hapa nilipo, yani sielewi kwanza nitamfanya nini, yani nadhani nitamfungia ile duka. Maana hajalipa matibabu ya wanangu hospitali na aliahidi atalipa. Katoroka akakimbia, hajalipa matibabu. Na sielewi hata itakuwaje. Yaani hapa nilipo nimeshamwambia kwa polisi aende straight dukani kwake na alifunga lile duka. Asimwache hivi hivi maana mimi nitakula sahani moja naye yule baba yule na sitamwacha Kimaro, na ahidi simwache. Hapa sasa hivi naelekea hospitali kuangalia wanangu.
Sasa mawili mimi ndo mzee mwenyewe wa udaku hapa mtaani. Sasa mbona umbea unazidi kunijia kichwani? Sasa nitabeba upi niwache upi? Maana sasa hizi nahisi kama kichwa changu kitabasti sasa. Maana nimebeba umbea mwingi. Hapa nilipo nitoka dukani kwa Kimaro wamefunga. Kimaro kwanza kasafiri hapa, nianze na hilo kwanza nikupe taarifa. Maana hata polisi mwenyewe akimfuata Kimaro dukani kwake kafunga, hayupo. Na hapa nilipo yenyewe nimetoka pale nimemwacha mchepuko wa Kimaro. Alikuwa ananiambia kwamba ana mtoto na Kimaro, sio kampa mimba, amezaa mtoto hamuhudumii. Sasa saizi tena hapa nilipo tena unaniambia wewe sije hajalipia matibabu kwa hospitali. Mbona kizaizai? Sasa Kimaro ataweka wapi kichwa chake? Mbona balaa hili?
Wewe naye unanipa taarifa unasemaje? Kimaro kasafiri au ndo kakimbia mji tena hivyo ndo kaacha biashara? Jamani Kimaro, jamani Kimaro, mimi nitamfanya nini huyo baba jamani? Mbona anatenda matendo hivi jamani? Lakini mume wangu jamani, usifanye fujo.
Mimi jamani sijafanywa chochote. Mbona nakuelezea unielewi jamani, mme wangu mimi sijafanywa chochote, haja nitofyola huyu mimi. Jamani, hizi chupi na sidiria ni kwamba ndo tulikuwa tunavua nguo, sio kwamba ndo tulikuwa tunavaa nguo. Sasa tumeanza chupi na sidiria kuanza kuvaa, hapana. Hapa nilipo ndo tulikuwa tunavua nguo hivyo, yeye ndo amevua sasa, akawa amebakia na kaushi na boxer hiyo chupi.
God have mercy upon us.
Jamani, mimi nakuomba mme wangu basi utuelewe jamani, hatujafanya chochote, haja nitofyola mimi, haja nitofyola, hata kunigusa ilikuwa bado hajanigusa, nilikuwa namkatalia. Kwa Nyangindo si atuliwi mme wangu, wewe unajua hilo.
Wewe tena mke wangu ndo usiongee kabisa wewe. Mlikuwa mnavua ndo mlikuwa mnavaa, mimi sielewi. Huyu lazima akalie kitu cha ncha kali, nishasema. Unajua kwamba rafiki yangu wewe ni mzee mwenzangu bwana. Haya mambo yanaongeleka bwana, sawa? Haya mambo yanaongeleka bwana, sio mambo ya kuanza kupaniki paniki na kupiga kelele. Mwisho wa siku humu ndani watu watatusikia, wataanza kujua kama vile yani tunafanya vitu fulani hivi ambavyo havifai humu ndani. Unaongea kwa sauti sana afu huko nje watu wanakusikia, eh? Jamani, hebu basi punguza jazba, eh? Hebu tusikilizane kwanza basi, tuongee kwa utaratibu, tuongee tuelewane basi. Wewe unataka nini? Eh? Twende straight kwenye point. Wewe unataka nini? Eh? Ili tuelewane. Hayo masuala ya kukalia ncha kali mimi siwezi kuweza. Bwana, sisi watu wazima bwana. Tunaambia hadi maneno ya kipumbavu hivyo kama watu wadogo, eh? Mimi sijamgusa mkeo, nimekwambia sijamtofyola kabisa, sijamtofyola mkeo, sijamtofyola. Dokta, na mimi lazima nivue nguo unitibu. Siwezi kukubali. Yaani hapa andaa tu mikono yako vizuri, andaa akili yako, unanifanyia matibabu. Navua nguo sasa hivi na mimi nakuja na kausha hapo na chupi. Sasa tuone mlipoanzia, mlikuwa mnaanzia kuvaa chupi au ndo mlikuwa mnavua? Hapo ndo tutaelewa sana mimi nikivua nguo ili tujipime sasa, maana siwezi kuwapima hapo ukaelewa. Nyinyi mmevaa chupi na sidilia huyo mke wangu. Haya, na wewe umevaa chupi na kaushi. Na mimi nataka nibaki na chupi na kaushi, afu tuone sasa, tuone jinsi gani ilikuwa. Ndo mlikuwa mnavaa au ndo mlikuwa mnavua?